Twende. Mbona huji? Tokea tu hapo. Kimkwala ni kuna angalau usiangalie kamera. Angalia upande wa kule ulikotokea furudi, angalia tena na mbele. Twende. Simama. Angalia huku, angalia tena na huku. Afanya ah! Mtu huyu wa kijijini ana smartphone. Tumia kuchati na wenzake. Mmoja kati ya chief, mtoto wa chief ambaye amezama na mapenzi, amezama katika penzi. Kijana mmoja au binti mmoja wa kifalme, wa falme ya jirani. Cha ajabu ni kwamba falme ya jirani hawamtaki kabisa kumuona.
Halo?
Lakini wana smartphone na wanaongea vizuri tu kama watu wengine. Japokuwa hapo kijijini lakini wana smart. Na wanapoteza hela vile vile.
Uko? Unaenda? Ndio tupo huko kwa kina njia kina Beti ile. Kwa daraja lile. Njia ya kina Beti kwenye daraja lile.
Mwambie na hapa tuna dakika 20 tu hapo zilizobaki.
Kwa kina Beti pale tunapoenda kuna mto pale ule. Kimbia tu dakika 20 ndio hapo. Kimbia chap chap. Chukua hata bodaboda hapo buku. Chukua tu bodaboda hapo pitia hiyo njia.
Lakini focus mbona? Sogea upande kidogo. Hapo. Sogea tena. Hapo hapo. Sawa. Fikiria fikiria tu ni. Afu yani inachukua mpaka mita fulani, kwa hiyo fimbo haionekani. Hem, pandisha juu kidogo fimbo. Hapo hapo. Hey. Ngoja nirudi kwanza nyuma kidogo. Tembea, tembea naenda hivi.
Wewe nenda hadi nitakwambia basi. Rudi tena hivi. Yaani sasa hapo kwenye hizo layer ndio uwaga unatembea unawaza. Yaani maana ukienda hadi hapo. Yaani ile kama mtu anayefikiria kitu fulani. Kuna muda umeangalia kamera lakini haitakiwi. Twende twende. Endelea. Tembea hadi mbele kidogo hadi hapo hapo. Rudi tena. Rudi tena huku. Yaani rudi kwenye mzunguko wa kama duara hivi. Yaani mtu anayefikiria aendi na kurudi kama unavyokatisha. Rudi tena hivi. Hapo hapo. Geukia umitafani kama huku lakini usiangalie huku. Angalia juu hivi nini. Sawa. Subiri. Angalia tena huku. Twende. Simama hapo. Angalia, nenda kwenye mti huku. Rudi tena katikati, njoo. Pita. Vipi tena?
Tayari ziweje?
Yaani nilikuwa nataka upite, yaani ukatisha hadi hapo.
Hadi huko.
Alafu hiyo ya kupita hivi ndio nakuonyesha.
Wewe anzia hapa.
Anzia hapo hapo. Hayo ni mawazo yako jomba.
Tupo location.
Na shughuli za kichawi. Wewe niandike script za kichawi. Wewe utaki.
Make sure you subscribe to MAFIOSOH TV. Mambo kama hayo yanakuta huko ndani. Now you know.
Au sio? Mambo kama haya hapo ndani ya Mafioso au vipi mwanangu? Make sure na subscribe na like na comment na kuendelea kufuatilia MAFIOSOH TV.
Good things comes. Mambo ni mengi, muda ni mchache.
Mambo ni mengi sana nakwambia. Wewe bwana unaitwa nani kwanza? Maana
Naitwa Robson. Robson. Call me Mafioso mwenyewe.
Greatest mwenyewe au vipi?
King himself.
Maana umeulamba kidogo nini? Hii idea alikupa nani ya kuulamba hiyo?
Hakika hapa mzigo mtoka kwa my director.
Ah, kweli? Yeye ndo alileta hivyo vitu?
Benjamin.
Yo man.
Kiboko mwenyewe.
Ah, mimi kiboko babu. Kiboko.
Sio mama.
Simu moja tu hivi.
Simu moja tu leo. Leo amewahi location vijana. Moja kati ya vitu ambavyo vinakuja huko mbele ni vikali kupita maelezo. Yaani hivi vitu ni ambavyo hujawahi viona Mbeya nzima. Na Mbeya nzima mtu atakayekuja kugusa hii movie. Ni hatari sana. Watu bwana wana balaa. Watu wana balaa na kama unavyoona hapo ni maandalizi tu madogo madogo. Yaani movie tayari ipo jikoni.
Chawi ya uchawi.
Yaani short movie ipo jikoni. Dogo Janja kwa nakwambia uchawi ipo na jiremba.
Like hapa.
Yaani maana itakuwa ni uchawi nje nje afu ni noma.
Nje nje hapo Hapo hamna kupaa na ungo sasa, ni kupaa hivyo hivyo.
Sogea mbele.
Kupaa hivyo hivyo.
Kupaa na mkeka.
Pana mkeka au vipi?
Kupaa na mkeka.
Utapaa au sio? Nyama sana mwanangu. Vitu kama hivi hapo bwana. Oh, yaani hapa kuna mwanga fulani, yaani inaitwa challenge, lakini jamaa anacheza afu ana smartphone. Nini hatari?
Sasa karibu kavaa na miwani kabisa. Sasa kama anajeshi tu ananilii. Lile sanamu la posta limekaa vipi?
Kwa nyumbani. Jiachie.
Yaani unakuwa kama unatafuta kitu, unaelewa?
Oh, nisitazame kamera, si ndio?
Mwanajeshi sasa.
Haya, afu hiyo ngao inakuwa mbele. Yaani kama mlinzi fulani. Hivyo. Hapo hapo hapo, hata hapo hapo sio mbaya. Wewe shika tu.
Namna kushika.
Unaangalia huku, unaangalia nyuma, unaangalia mbele.
Oh.
Weka sura afu badilika sura. Hivyo hivyo. Rudi chini tena. Wewe Robi na nguo zako hizo nyuma huko. Tembea tembea Robi, nenda huko. Simama. Geuka kushoto kulia. Asante. Njoo kwangu huku. Njoo pita huku kwangu. Ganda hapo. Simama. Kushoto kulia. Ah! Pita huku mbele. Njoo mbele kwangu. Haya, pita hapa mbele yangu. Muoneshe kule, nyosha mkono. Shusha. Twende. Simama. Tembea kidogo, simama, angalia huku na huku. Huku juu. Pita. Simama. Angalia huku na huku. Pita.
Ngao.
Kaniaje?
Oi oi. Ule maswali mimi najibu.
Kwa mambo vipi bwana?
Fresh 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 kabisa.
Okay. Okay. Leo bwana nimepata nafasi ya kushuti movie moja hivi matata sana, inaitwa Kijiji cha Iswita. Kijiji cha Iswita. Ah, kijiji cha Iswita hivi ni kijiji cha Iswita? Sio kijiji cha Iswita bwana.
Hivi kijiji kinaitwaje?
Kijiji movie inaitwa
Kijiji cha Lumbila.
Kijiji cha Lumbila. Ah, bwana huyo ndo bwana Robi mwenyewe, ndo mafioso mwenyewe. Na ndo taji.
Ho, sikia sasa, sikia sasa. Wewe ingia pale YouTube pale, fanya kusubscribe.
Subiri kwanza. Mhm.
Oya, oya, fanya kitu kimoja, ingia YouTube pale, subscribe Mafioso TV. Mambo ni mengi, mambo ni mengi, mambo ni mengi, hapo muda mdogo sana. Yaani mambo ni mengi sana. Oya, movie kama zote zinakuja, umeona? Mambo ya maisha, mambo mbalimbali, yani iko yameunganishwa, yamewekwa, yamepikwa, yani yamekarangwa karangwa karangwa karangwa, yamewekwa mezani. Yaani ni kazi yenu nyewe ni kula tu. Kwa fanya kitu kimoja, hakikisha una subscribe pale, unaenda kwenye button ya ku ring bell kwamba notification mpya ikija tu pale unakuwa wa kwanza kunini kuona. Unajua nini? Yaani nashangaa mtu hadi sasa hivi haja subscribe Mafioso TV. Sababu mambo ni moto, umeona? Mambo kama haya. Mambo kama haya unakuta wapi haya? Mambo ya Kinigeria, mambo ya Kiholanzi, mambo fulani hivi ya Kinyamwezi.
Rudi nyuma kidogo watu wakuone bwana.
Mambo fulani hivi ya mambele huko.
Tena nyuma tena.
Mambo ya kina King Kong, mambo ya kina King Kong amerudi mjini. King mwenyewe hapo Mafioso, Chini ya uangalizi director makini kabisa Benjamin, Unasemaje wewe? Unasemaje? Unasemaje kwanza kwa mfano ukiwa na hivi vitu viwili vimekaa sehemu moja, fanya vitu vilivyonyooka.